But I was good. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, mimi ni mwandishi wako, nitume sehemu yoyote ile ambapo unataka mimi nifike. Na kama kuna story yoyote kila siku nakwambia, hebu wewe niambie tu kupitia DM yangu ya Kendi Kalisa IG. Niambie bwana, mimi na story fulani hivi na mtu fulani hivi nataka kumfahamu Sharo labda kiundani zaidi, ametokea wapi na nini na nini. So mimi kazi yangu nitamtafuta Sharobaro wa Instagram au mtu yoyote ambaye umeniagiza, nitaenda kupiga naye story na kile ambacho umeniagiza nitakiwasilisha kwako. Mimi ni mwandishi wako, so una haki ya kuniagiza popote. Leo niko na Sharobaro wa Instagram. This time tunamwona kwenye music, lakini mimi ngoja nimtem kama mfanyabiashara. Kama kutakuwa na kitu kingine cha ziada atatuambia. Brother, vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kaa.
Unyama.
Bana, Sharobaro wa Instagram. Jina kubwa, umri mdogo. Kuna namna yote ambayo inakuzuzua?
Nafikiri malezi niliojijenga mpaka kufika hapa hamna kinachonisumbua kusema kweli, kwa sababu nimeshaishi mjini, naelewa mji jinsi ulivyo unavyotaka kwenda na spidi zote za mji naelewa, kwa hakinizingui chochote, niko sawa tu.
Sharo, ushafanya interview nyingi sana. Lakini hata mimi nishai kupiga story na wewe, lakini kitu pekee ambacho sijawahi kubahatika ni kujua umri wako.
Mimi nimezaliwa 97. Yes, kwa hiyo utakalculate hapo ni miaka mingapi?
97, kwa hiyo na miaka 27.
27, 26.
27, 26.
Niko yes.
Okay. Una umri mdogo sana. Ni tofauti labda na pengine investment zako ambazo tunaziona na nini. Kuna namna ukikaa unamshukuru Mungu maybe kwa kitu alichokujalia ukiwa na umri mdogo.
Mwenyezi Mungu ni wa kupaswa kushukuru kwa kila kitu. Ukikosa ukipata unashukuru. Lakini kwa sababu umeniambia mimi nina cha kumshukuru, nashukuru zaidi sana sana, of course. Lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mwenyezi Mungu hata mimi na wewe leo tusingekuwa tunaongea hapa. Yes, kwa namshukuru sana.
Hivi Sharo, unatumia pesa nyingi sana kwenye kuvaa?
Yes, of course mimi napenda kuvaa, napenda kula, napenda kujali familia na kujali afya yangu. Yes, nawekeza sana, nyingi sana. Sijui naweza nikasema katika umri wangu mimi hamna kijana ambaye anaweza akawekeza kwenye mwili wake kama mimi. Kwa mimi nilivyojitafakari. Ikitokea labda kuna mtu anaweza kuwekeza kuliko mimi, mwe mnaangalia mashindano ya picha zile Instagram, kwa sababu mimi kwa siku navaa mara 4. Yes.
Maybe ushai labda kukaa chini ukatathmini kwa mwezi mmoja labda unaweza kutumia pesa ngapi kwa ajili ya kuvaa?
Sio kwa mwezi, kwa siku tu. Nikikupigia hesabu ya siku nafikiri unaweza kaikalculate kwa mwezi mmoja. Kwa siku mimi navaa nguo si chini ya milioni 1, kwa sababu sio milioni 1, vazi moja mimi kwa siku navaa nguo mara 4. Mara 4. Kwa hiyo mara 4 nguo zikiwa karibu full mara 4 ina cost karibu milioni na inazidi. Yes.
Sasa mara nne unavaaje sasa? Yaani unatumia staili ipi kuvaa mara nne kwa siku?
Unajua cha kwanza mimi na wewe tuna tofauti. Wewe ni Kendrick, mimi ni Sharobaro. Kwa tayari ni vitu viwili tofauti. Uvaaji wako kuna kuvaa na kuna kujistiri. Mimi navaa kila siku, sio unaelewa? So nikikwambia mara 4, asubuhi ninapoamka saa 4 lazima nivae pants kali, t-shirt kali, kwa sababu huwa sipendi mambo mengi ya kwenye barabara. Napo yes, kila siku, yes, of course.
Hiyo ni obvious, yani kila siku asubuhi lazima uvae pants.
Ikifika muda wa lunch mchana, nikishakula naenda naoga, navaa nguo zingine ambazo naingia nazo labda ofisini kupambana pambana na maisha na nini, jeans kali, t-shirt kali, kwa sababu watu wanaingia ofisini wengi wengi wenye kazi zao, so lazima niwe msafi muda wote. Ikishafika mida ya saa 12 jioni, kwa sababu ofisini kwangu kunakuwa kuna movement za watu wengi, so nabadilisha tena nguo, lazima nivae nguo zingine kali, muonekano tofauti, kwa sababu mida ya saa 12 lazima nikatembelee baadhi ya ofisi zangu, kwa lazima niende na muonekano tofauti. Ikifika usiku, huko ndo naumizaga sana. Yaani huko ndo usiongelee, ila usiku unakuta nikivaa full moja, nikicheza cheza labda masaa mawili matatu, nabadilisha tu ya juu basi.
Hapo kwenye battles.
Kwa hiyo kwa siku mimi nabadilisha nguo mara 5.
Sawa, mwanzoni kabisa uliniambia kwamba wewe kwa unavyojijua wewe unadhani hakuna kijana ambaye anavaa kama wewe. Unatumia kigezo gani?
Vigezo ninavyo vingi kwa sababu cha kwanza vijana wengi ninaoona wanavaa vizuri hapa Bongo, wengi nimewafundisha mimi na wametoka mikoani mwangu. Sasa inatokeje kijana akanizidi kuvaa? Kama nimeshakwambia kwa siku nabadilisha mara 5. Kuna mtu gani Bongo nguo?
Vijana ina maana tunaingiza hadi wasanii sasa, ndio?
Yaani ukiongelea vijana unamaanisha watu wote. Kwani ni vijana gani ambao hawavai kama sio wasanii? Ni wasanii of course. Baadhi ya wasanii mimi wengi wametoka mikoani mwangu, nimewafundisha mimi mavazi. Alafu chingine ni msanii gani unaweza kanitajia anaweza kubadilisha nguo mara 5 kwa siku? Uwezo huo anao?
Labda kina Diamond.
Sasa Diamond hizo ni level zingine, huko tunaongelea mablaza zangu. Ndio maana niambia vijana level zangu mimi.
Okay.
Yaani ukiongelea level zangu mimi, nani mwenye uwezo huo kubadilisha mara 5? Hata unaweza? Wewe unaweza?
Mimi siwezi kwa sababu sina duka Sharo.
Yes, sasa mimi naweza kwa sababu mimi ndo sehemu ya maisha yangu. Mimi ni fashionista, stylish, nafanya vitu vyote. Kwa hiyo mimi nabadilika badilika kama kinyonga. Kwa siwezi kukaa na nguo moja mimi asubuhi mpaka jioni afu mimi mwenyewe ndo mfalme wa mavazi. Yaani mimi ndo na mavazi, manguo na manguo blow. Na kaje na nguo moja siku nzima. Kwanza nyumbani kwangu usiku inabidi nikukaribishe nyumbani kwangu. Ukija nyumbani kwangu ndo utakuja kunielewa. Nina chumba mpaka sasa hivi nikakwambia na viatu si chini ya 7,000 vya kuvaa mimi. 7,000. Sasa 7,000 kijana gani ambaye anaweza akani sasa bro, kwani unioni ninavyovaa mimi kila siku?
Sharo tuache bwana. Naona labda
Umeona hii Air Force? Unaweza kumkuta mtu mwingine akavaa Air Force kama hii ikawa ni fake. Hii ni yenyewe na ni original. Hii hapa.
hii kama hii hapa
Umeona ilivyonyoka kwanza kwenye mguu? Imekaa kali nyeupe inavutia.
nimeiona hata ile kule nimeigusa.
Yes, ni original. Sasa mimi Air Force kama hii mimi naiuza $100.
Hii kama hii bei gani hivi?
200,000 kama na 50 na 40. Alafu Air Force kama hii mimi sivai, ukajua ni ukiniona eti Ijumaa Sharo amevaa hiyo hiyo, anabadilisha, ninazo nyingi. Kwa nabadilika badilika. Kama t-shirt white plain, mimi napenda white plain. Nyumbani na t-shirt white plain 2000, juzi nimeambiwa nihesabie nyumbani. Kaambia mama watoto anihesabie, akaniambia ziko 2000. Kwa ndio maana mimi ikifikaga hata mwisho wa mwaka ninavyokuwa narudi nyumbani, sometime ya nguo baadhi nawapitishia wanangu ambao tumeskuli wote. Kuna baadhi ya nguo zinasafishwa vizuri, zinapelekwa kwa watoto yatima. Basi maisha yanaendelea kila mwisho wa mwaka, lakini nguo zangu zote nazitoaga.
Lakini swala la kurudia nguo huaga sometimes tunarudia.
Mimi sirudii nguo. Narudiaje nguo wakati mimi ndo na mavazi nyumbani kwangu bro? Ndio maana nakwambia kila ikifika mwisho wa mwaka lazima nifanye stock, napeleka baadhi ya nguo kwa wanangu, watoto yatima, washikaji zangu ambao tumesoma wote, na baadhi ya watu ambao wana uhitaji wa mavazi nawapa. Yes, ndo ninavyofanya hivyo. Lakini nguo, nikikwambia nguo hamna nini. Hasa viatu ninavyo 7,000, nguo nafikiri nitakuwa nazo ngapi? Nguo zinafika karibu
Kama hizo plane tu inafika 2000.
inafika 2,000. Hasa nguo nyumbani kwangu zinafika, yaani si nisema hazihesabiki, hazina idadi. Hizo ni plain nyeupe ziko 2,000, nguo za chini na nguo ambazo zina rangi rangi. Nimekuambia plain nyeupe na nguo zenye rangi rangi, yaani nafika nguo karibu hata 30,000 nyumbani. Mimi na chumba kimoja kimefulu nguo, kuna chingine sasa hizo wamekianzisha kimefika nusu, kimejaa nguo.
Kuna baadhi ya watu Sharo wanasema nguo ambazo labda sometimes unavaa, unaenda unavaa, unafanyia mishe zako afu baadaye unarudisha dukani. Kuna ukweli wote kuhusu hiyo issue?
Wewe duka langu umelionaje? Duka langu umelionaje?
Liko fresh.
Wateja unaonaje?
Wako poa, wako wengi pia.
Sasa ningekuwa narudisha nguo, kuna watu wangekuja kutoa lawama kwenye mitandao ya kijamii.
Na mimi sijai kusikia binafsi.
Ushawahi kusikia hiyo?
Mimi binafsi sijai kusikia.
Kwanza duka si umeona lina mzigo mwingi. Sasa kuna haja gani ya kuongeza mzigo ambao nimevaa mimi? Kwa hayo ni maneno na ni propaganda. Huwezi kumzuia mtu kuongea anayotaka. Yes, ndio hivyo.
Lakini sasa hivi Sharo hatuoni ukifanya kazi na wasanii kama ulivyokuwa unafanya zamani. Sasa hivi labda pengine kuna kitu ambacho umeamua kubadili system ya maisha yako.
Nafanya kazi na wasanii wote, mwendo ni ule ule, nguvu ni ile ile, lakini sasa hivi kidogo niko busy sana, siendi ma location, ndio maana unaniambia kama uone. Lakini wasanii wengi wanakuja kuchukua nguo hapa na wavalisha kila siku. Juzi kama juzi wakina Dullah Makabila, wakina Stani walikuwa na show sijui Kigoma, wote wamekuja hapa wamevaa. Blaza Madia na video yake ameishoot juzi, nimemvalisha mimi. Washikaji kibao bado wanakuja, nguo zinachukuliwa kama kawaida nyingi, lakini sema mimi ndo sipo Bennett nao sana sasa hivi, niko busy kidogo na mambo ya jezi jezi. Unajua sasa hivi nimekuwa ni balozi wa kuuza jezi za Yanga. Kwa hiyo nimeconcentrate na biashara yangu. Wanakuja kila siku na nawavalisha kila siku tofauti tofauti, lakini niko busy tofauti na mwanzoni nilikuwa naenda location naonekana. Yes, ila kazi nafanya nyingi, wakina Alikiba Ile wamefanya nyimbo ya kundi nimewavalisha mimi. Yes, sema sometime huwa sitokee, ila kazi napiga kama kawaida kila siku.
Watu wengi sana ambao wanajitafuta kwenye biashara wanatamani kuwa kama wewe na kufika labda pengine ambapo wewe umefika, wanatamani sana kufanya kazi na wasanii. Inawezekana kwa experience yao, labda kwa udogo wao wa biashara, au kwa sababu pia wanaanza, hawajui changamoto za kufanya kazi na wasanii. According to your experience sasa, share now, kwa sababu ushafanya kazi sana na wasanii, umesema wasanii wote, kuna shida gani au kuna changamoto gani kufanya kazi na wasanii?
Mimi nafikiri swali lako linaonyesha zuri kwa vijana ambao wanakuja, wasitamani tu haraka kufanya kazi na wasanii, watamani kufanya maendeleo kwenye shughuli zao. Yaani kwa mfano kijana anataka kufungua duka, focus kwanza na duka. Au wasanii wanapenda vitu vizuri. Msanii ukimtafuta unahitaji umvalishe pale, baba utapigwa. Utapigwa na utoendelea. Kitu kizuri kinajiuza. So mimi namshauri mtu ambaye anaanza biashara, aanzishe biashara yake, afanye biashara nzuri, auze vitu vyenye quality nzuri, huyo msanii ataviona tu. Kwa sababu wasanii wanapenda vitu vizuri, akiona atamcheki. Ila kuliko ila siweti yeye ndo aje amcheki msanii, bana mimi nataka nikuvalishe. Uweze kusogea kwa biashara kwa style hiyo. Hata mimi nilivyokuwa naanza, sijawahi kumcheki msanii medium. Mimi ndo mtu wa kwanza ambaye sijawahi kuruka DM kwa msanii te bro, inakuwaje mimi nataka nikuvalisha? Hapana. Mimi msanii anaona kazi zangu, ananicheki, akinicheki na respond, tunafanya kazi, maisha yanaendelea, ananilipa na namvalisha, mambo yanaenda. Kwa hiyo nafikiri pia kuna changamoto nyingi kufanya kazi pia na msanii. Wasanii ni watu ambao wana mambo mengi, ubize muda wote, kona kona nyingi. So msanii unaweza ukafanya naye kazi akakwambia niletee nguo za 700,000, akakupa 300,000. Lakini nenda kumalizia kuja kuipata hiyo baba ni miezi 3 4.
Isha kutokea lakini pia na
Sasa mimi kwangu mimi nafikiri sijui nikwambiaje, mimi nafikiri ukubwa wangu, heshima yangu niliyoyafanya kwao wananirespect. Ila mara kibao huwa napata tu lawama za madogo, baadhi wakiwa wanadai labda wasanii fulani hela, wananicheki mimi, ndio inakuwa kama njia kupitia ili ampate msanii.
bwana Sharo mwambie bwana fulani.
Ila mimi msanii eti useme eti anichukulie afu afanye, hapana. Waniheshimu, tunaheshimiana. Nadhani wewe mwenyewe unaona mimi mwenyewe ni mkubwa napambana, wao ni wakubwa, kwa hiyo mambo tunaenda sambamba vizuri. Una niambie, unacho niambie. Ukikosa bwana niambie ukweli Sharo, nitakupa baada ya wiki 2 wiki 3, mimi sina shida. Fresh.
Hivi kwa nini Sharo unajiita rich kid? Unaamini kweli wewe ni rich kid?
Sasa wewe unanionaje? Wewe unanionaje kwanza? Wewe unanionaje?
Mimi naona kama ni kijana ambaye umefanikiwa kwa namna yake.
Kwa namna yake, kwa namna gani? Wewe ongea, funguka, wewe unanionaje? Bro, kwani unanichukulia mipoa eh? Eh? Unanichukulia mipoa bro?
Sio kama nakuchukulia poa.
Mimi nina kadi nyeusi. Kadi nyeusi ushaelewa maana yake?
Ah, sio.
Muulize mtu mwenye experience kadi nyeusi ina maana gani? Mimi nina kadi nyeusi.
Kadi nyeusi inatumikaje? Sio kama
Muulize hata bosi wako Manara, mwambie kadi nyeusi ni nini. Yule si mtoto wa mjini, yule wa mjini kabisa, blaza yetu. Muulize Sharo akasema ana kadi nyeusi. Nilikuwa namuona kama anajiita The Rich Kid, anakuambia ana kadi nyeusi. Sasa mtu mwenye kadi nyeusi ni level zingine. Ndio maana nakwambia au wewe chukua vijana under age, umri wangu mimi yani miaka 26 27. Walete hapa. Twende kwenye statement. Ndio utakuja kupata majibu. Au siku nikiwa free nitakuja kucheki kwa sababu mambo ya private tu kidogo, nitakuita tu uje kidogo uone mzigo, au sio? Sipendi kuongea sana kwenye media, mimi ni mtu ambaye napambana, napenda kufocus, sipendi kuwapotosha watu, ila niko vizuri, yani niko vizuri, niko vizuri tofauti na unavyofikiria. Tena usiseme kwa nini unajiita The Rich Kid, mimi ni The Rich Kid. Yes.
kuna rich kid wengi sana, kuna kina Godlove, kuna nani na nani, na vita imekuwa kubwa sasa hivi.
Sasa mimi hao usinifananishe nao, mimi nishavuka huko.
Kina Chief Godlove, so
Sio kwamba wabaya, ila mimi nishavuka na wanaelewa kabisa mimi nishavuka. Sisemei kwamba ni wabaya, hamna mtu ambaye namchukia akiwa anapambana. Mimi napenda watu wanaopambana. Hata wewe Chief Godlove umemtaja, ni mwanangu, ni blaza yangu, wote tunatoka Mbeya homeboy. Ila level nilokuwa mimi ni ya kwangu mimi peke yangu. Hakuna wa kunifikia kwenye level nilokuwa nao mimi yani. Kwa hiyo ukiongea The Rich Kid, Rich Kid watu watajiita wengi, lakini mimi ni Rich Kid wa ukweli.
Kuna wengine wanajiita rich kid maneno, mimi ni rich kid kabisa. Ni kuanzia maneno na kila kitu, niko sawa.
Mara mwisho kupiga story mimi na wewe uliniambia kwamba unamdai Stan Bakora almost milioni kadhaa hivi. Zile hela ishalipa?
Alilipa kijana wangu, alilipa na tunaendelea kufanya kazi na mara mwisho alikupo jana hapa dukani. Nikampa nguo kama mbili tatu, alinunua nguo kama tano, nikamwongeza na nguo za ofa kama mbili tatu nne tano. Kijana wangu tushamaliza, akalipa, yuko vizuri sasa hivi. Kwa mambo yameenda fresh. Yeah.
Hakuna msanii mwingine labda pengine ambaye bado unamdai?
Mimi nadai wasanii wengi, wengi sana nadai, lakini siwezi kuwa publish kwa sababu mimi pia nadaiwa. Hamnaga mtu ambaye adaiwi duniani. Ndio maana mimi hata nikiwa mdai mtu sipendi kumtolea shit mbaya kwa sababu hamna mtu ambaye adaiwi. Mimi mwenyewe nadaiwa na mabenki, nadaiwa na watu sehemu tofauti tofauti, nadaiwa na Wachina, nawaagizia mizigo. Kwa hiyo wasanii ni wengi na wadai, wapo wengi wengi, wanafika hata 30. Lakini wanafika hata kwa sababu si ndio watu ambao nafanya nao kazi. Sio kwa ubaya, wadai wetu kibao, lakini fresh ndo maisha. Hamnaga utajiri ambao udaiwi. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha lazima ujue ugumu wa madeni ndipo ufanikiwe.
Binadamu tumeumbwa tofauti sana, pia tumeumbwa na tabia tofauti sana. Wewe Sharo na tabia yako, mimi Kendrick na tabia yangu, SSB kule behind the camera na tabia yake. Ni kijana aina gani maybe huwezi kumkaribisha kwenye maisha yako kwanza? Licha ya kibiashara, hata ushikaji tu.
Sisemei kwa ubaya wala nitakachokiongea hapa sisemei eti kwa sababu mimi nimeshafanikiwa. Mimi mara nyingi nasema hivi kwa sababu tu moja. Mimi mara nyingi sipendi kushinda na kijana ambaye tumeongozana umri. Vijana ambao tumeongozana umri inakuwa ni shida sana kukuamini kama wewe umemzidi, au ni shida sana yeye kujifunza maisha, kujifunza kitu, kujifunza maisha kupitia wewe, kujifunza kitu kupitia wewe, kwa sababu vijana wengi ukiwa unaelekeza umri ukiwa mko sambamba anakuambia huyu naye sio nini. Mimi bro sikufiche, kwanza marafiki wa design hiyo sasa hivi sina. Mimi marafiki zangu ni watu wazima wenye makampuni, washikaji tofauti tofauti ambao wanaweza kujishughulisha na wale waelewa. Ila mara nyingi umri ambao ninao mimi kwa urafiki kwa sasa hivi sina. Kijana ambaye labda rafiki yangu
Ina maana una washikaji ambao labda maybe unakaa nao humu.
siwezi, hata wewe huwezi kuwa rafiki yangu. Siwezi yani, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kunisumbua, utakuja kupasua na kichwa. Mimi naweza nikakupa dili kafanye kazi fulani fulani, unaona kama Sharo anapenda kutumikisha watu. Kwa mimi vitu hivyo nishavikwepaga. Kwa umri niliokuwa nao mimi na vijana wenye umri kama mimi sina ushikaji nao. Ikitokea awe mwelewa, ana akili kama za kwangu. Kama hivyo sitohitaji mshikaji wa design hiyo.
Sharo, kuna issue moja bwana mimi nilisikia, nimekaa nao kitambo, lakini sio kesi. Ngoja leo tumalizane. Tumemaliza kuwazungumzia vijana hapa, na kuna siku nilikuwa nimekaa na baadhi ya watu sitaweza kuwataja. Wakawa wanasema pengine mafanikio yako wewe hayo madogo ambao wanakuona nayo. Maana wenyewe anasema bado hujafanikiwa, unajitafuta, lakini wewe unatengeneza mazingira ya kuonekana umefanikiwa sana. Watu wanasema sana Sharobaro pesa zake ni za uganga, waganga, uchawi, uchawi, ushirikina na nini. Ni story tu ambayo nilishawahi kusikia behind, lakini sikuwahi kukuuliza kishikaji. Nataka nikuulize kwa ajili ya watu wapate faida.
Wewe unaamini uganga?
Sijaifanya. Sijaifanya.
Unaamini?
Vitu vipo vinafanyika, lakini mimi sijaifanya.
Ulishawahi kuviona?
Naonaga hivi tu.
Uliamini kama ni uganga kweli?
Kuamini swala lingine.
Bro, mganga ni Mungu. Mganga ni Mungu. Kwa hiyo kama kuna vitu vingine ujue ni vya ziada. Si unanielewa?
Vitu vya ziada.
Kama kuna vitu vingine ni vya ziada, na vitu vya ziada siku zote haviwezi kuwa sawa. Kwa kama wao walikwambia mimi naloga au na nini, waje wajichanganye tu kwangu hata kidogo tu, mtoto tu ajichanganye tu kidogo tu. Aje tu ajichanganye tu kidogo, aje anivae tu kidogo tu.
Mishale lakini ushawahi kupigwa pigwa?
Kufanyaje?
Mishale mishale hivi.
Hamna, wanaweza kunipiga mimi mishale. Subutu. Natoka Mbeya bro. Nimeaga nilikotoka. Nilikotoka? Nimeaga na niko vizuri. Sana ni tofauti unavyofikiria wewe. Ila sana namtegemea Mwenyezi Mungu. Ila na vitu vyangu vya ziada.
Hivyo ndo hatari. Kwa mtoto akijichanganya tu hapa nampitia kama upepo.
Bwana, hivyo vitu vya ziada ni vitu gani?
Sasa hao ambao walikuwa wanakuambia oh si Sharo hela zake za nini, waambie basi waje wazivute na wao kama wana waganga. Kama wao wanaamini kuhusu waganga watume waje wazivute, au mganga aje aniangushe chini hawezi. Huyo mganga anaanzia wapi? Huu mwili wangu wote una chale, nimechanja wote, nimechanja chanja. Niko sawa, yani tofauti unavyofikiria wewe. Alafu mimi nina vitu vya ziada ukiachana na wao waganga wao.
Sharo, ni kuna siku nimepita kwenye peji yako nilikuta kuna nyimbo moja hivi. Tunapoa kwa Sharo. Ile nyimbo aliimba nani?
Tunapoa kwa Sharo, nimeimba mwenyewe na tunapoa kwa Sharo.
Ile nyimbo umeimba wewe? Sio kwamba ulimpa mtu nipigie.
Au nikupigie mistari kidogo? Unaambiwa mabibi na mabwana nisikizeni kwa makini, maduka ya Sharobaro ndo habari ya mjini. Ukija hapo unapoa, yani unawini outfit kali za making na maqueen, unapata nguo kali zile brand ya juu, ofisini mpaka home unapoa tu, unavaa unapendeza chini mpaka juu, na bei sawa na bule ni chipa tu, labda mpaka sneaker, kodi za kuficha, jinsi mpaka t-shirt, vaa toka chicha.
Bwana mimi kiukweli mimi
Bana, mimi ni kwanza nimeishi mjini, wewe elewa hivyo, nimeishi na wasanii, nimeishi na kila mtu. Kuandika nyimbo najua, nimeandika nyimbo mimi mwenyewe.
Umeandika nyimbo. Nilikuwa nataka nikuulize pia hiyo.
Niandika mimi. Kuna verse ya pili aliandika mwanangu nikamweka aimbe, na verse ya kwanza nikaimba mimi. Kwa hiyo of course mimi uandishi na uweza, na nimechapa mapiano na singeli. Au kusikizishe singeli yangu.
Singeli gani?
Na singeli kali sana.
Sasa wewe mziki unaofanya kwa sababu gani sasa Sharo?
Nafanya muziki wa starehe, niyo nasikiza kwenye gari langu, ninavyoenda club, nisipoteze hela zangu YouTube kuwasikiliza wengine eti kila siku ninasikiliza wao wanakula tu hela yangu ndo nini. Naweka
Bwana, bwana hatari.
Nimeamua nitengeneze nyimbo mwenyewe za kwangu, sometimes nazisikiza mwenyewe, siku nyingine nasikilizisha watu wengine, nimekutolea exclusive kionjo kidogo hapa. Nyimbo ni kali, mimi naimba muziki mzuri.
Hatupigi copyright lakini.
Usisikilize hapa kama kuna copyright hapa. Mimi sio kama wengine. Sikia hapa. Jinsi kali la bakari kwa Sharo wa Insta kodi zote unazipata.
Mbona kama sio sauti yako?
Sharo sasa wewe wapi unafeli? Hapa pamba kali bei chendo nje tupo nje tupo. Ikafungua mwanangu verse ya kwanza kwa sababu singeli ni mziki mmoja ambaye mgumu, kwa alifungua mwanangu verse ya kwanza, verse ya pili nimeua mimi. Siwezi kusikilizisha nyimbo yote kwa sababu ni nyimbo mpya, kwa hiyo nimekupa tu exclusive kionjo ukakipeleke mjini watu wakiona. Hapo promo sasa, oh, promotion yake unaijua budget yake ya promo yangu mimi. Budget inatia milioni 30.
Kwenye hii nyimbo?
Kwenye nyimbo hii inatia tu 30. Alafu na shoot na nani huyu anamshutiaga Diamond nyimbo sana, yule Nigeria ndo anayeshoot naye. Tamleta hapa, takubaliana naye, atakuja hapa Bongo tutashoot video.
Sasa wewe nakulipa nini?
Sasa bro nimekwambia nataka kufanya mziki wa burudani. Kwa hiyo ni mziki ambao nimefanya kwa sababu ya ofisi yangu burudani. Kwa hiyo nitamleta director yeye nani su campus nani mimi ndo namkubali. Kwa hiyo atakuja hapa nitamlipa hela yake tutashoot video. Kwa hiyo faida yake mimi naipata, nasikia la nikitoka club na wanangu kama hivyo kwambia kwenye gari nasikiliza mziki mzuri na mapiano pia nimetengeneza.
Na mapiano pia.
Amapiano.
Lakini hauko rasmi kuingia kwenye muziki, si ndio?
Siwezi kuingia kwenye muziki kwa sababu muziki sio kitu changu ambacho nakipenda. Ni kitu tu ambacho napenda tu furaha yani ya moyo, unajua bila muziki.
Ujiburudishe mwenyewe.
Sasa mimi nataka niwe nasikiliza nyimbo zangu, kwa ndio maana nimeanza kutengeneza nyimbo zangu mwenyewe. Kwa hiyo nafanya muziki wa starehe, sio eti muziki eti bana presenter nisaidie bana iende mjini. Hapana, presenter mimi naomba aje tu dukani apoe, tupozeshane maisha yetu.
Usitegemee hizo message.
Ila mambo ya industry sio ni haya ni ya kwangu mimi. Kwenye gari langu yani bana.
Hivi gari bado ile ile Sharo au ushabadilisha nyingine?
Sasa mimi sina magari mengi brother.
Mara mwisho mimi nilikuacha una Harrier new models.
Kuna BMW, kuna Crown, kuna Alphard.
Sijaiona.
Ni vingi kwa siwezi kuvitaja vyote hapo mitandao.
Na umenunua zote kwa pesa yako.
Sasa pesa itakuwa ya nani? Mimi ni mpambanaji wewe. Wewe usione nikwambia the rich kid ndo mimi hapa.
Labda kitu cha mwisho, Watu hawajui nini kuhusu Sharobaro wa Instagram? Labda wanavyokuona ona, labda kitu gani ambacho unahisi ni siri sana watu hawajui kuhusu wewe?
Nafikiri Sharobaro wa Instagram najizungumzia sasa, nishapewa mic nijipambe pambe maua. Sharobaro wa Instagram ni kijana mpambanaji, ana huruma, mcheshi, akiongea kitu ambacho ni cha let's say labda nimefocus kwa mtu fulani, ni joking, napenda wateja, wananipenda, ni mcheshi, mteja akiingia dukani hakikisha amevaa mpendeza, tunaongea vizuri. So nafikiri ndo niko hivyo, nimefocus sana kwenye kazi na naamini sana kazi yangu. Hayo mambo mengine ambayo yanatokea tokea tu labda ni extra na nini, ila ni mtu ambaye anapambana sana, napenda sana mafanikio na bado nahitaji kufanikiwa zaidi ya hapa nilipokuwepo.
Kitu cha mwisho pia kwa wateja wako.
Wateja si ni kuwapenda tu, hakuna namna zaidi ya kuwapenda wateja. Nisipopenda wateja nitampenda nani? Napenda wateja, naipenda familia yangu, napenda wanangu wote. Kama na mtoto wangu mzuri sana.
Una mtoto hivi Sharo?
Nataka nikuonyeshe. Sijai kuonyesha kwa sababu familia huwa sionyeshi. Maana nikwambia mimi nakaa na familia.
Sasa wewe Sharo
Huyu hapa anaitwa Alia Star. Umeona kwanza alivyokuwa
Umezana nani?
kama mzungu vile umeona.
Umezana nani?
Sana mdada mzuri, ana heshima na adabu.
Sio mdada wa mjini.
Mimi mwanamke wangu sio alafu yeye hajui hata mambo ya mjini. Ana kazi zake, anafanya kazi vizuri, ni mama wa nyumbani, mpambanaji. Yes, akanipa mtoto mzuri na mtoto mmoja anaitwa Alia Star. Yeah.
Alia Star. Kwa nini Alia Star?
Sababu yake si star.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Hii ni Manara TV, behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tuna look good, tuna shine. SSB the director. I have a nice time, man.